Mama alivyojitolea kwa ajili ya kufanya ile movie ya Royal Tour. Nia na madhumuni sio ataiona yeye peke yake na awamu yake ya sita. Nia na madhumuni wajukuu wetu pia waje waione. Mheshimiwa Spika, yapo mambo yanayoendelea katika jamii yetu. Tusipokuwa makini na tukienda kwa kukopi na kupesti kwa sababu watu fulani wamesema au mataifa fulani yamesema, sisi tusipoamua kutumia akili zetu na kwamba tumepewa fursa na Mungu na sisi kama Watanzania kuamua mambo yetu, ipo wakati na sisi kama Watanzania tutoe fursa mataifa mengine yaje yajifunze kutoka kwetu, namna ambavyo tunalea watoto wetu, namna ambavyo tunakuza watoto wetu. Sisi kama Waafrika hatukufundishwa kujifunza tu kwa watu wengine. After all, Mungu aliumba mtu mke na mme, hakuangalia kala ilikuwa ni kala gani. Kwa hiyo sisi na sisi watu wengine, mataifa mengine wanatakiwa waje wajifunze namna ambavyo Afrika inatunza watoto wake. Mheshimiwa Spika, hapa katikati ukatili kwa watoto wetu umezidi mno. Tunashangaa, hatuelewi imetokea wapi, imekuwaje. Waziri Mkuu ameeleza hali ya usalama wa nchi yetu na utulivu iko vizuri, mipaka yetu iko vizuri, na ni kweli wote tunashuhudia tuko vizuri, lakini kumbe ndani ya nchi kwenye uzao wetu tayari hatuko salama. Watoto wetu wamefanyiwa vitu vya ovyo mno. Leo kumbe humu ndani tuna taasisi tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuwind up hotuba yake ameeleza mambo muhimu ambayo anataka yafuatwe. Moja katika yale sita ameeleza jambo la tatu. Mheshimiwa Spika anasema viongozi wote wa serikali, dini, mila na vyama vya siasa wakemee kwa nguvu zote ushiriki wa sehemu yoyote ya jamii katika matendo yasiyoendana na mila, tamaduni na desturi za Watanzania. Hii ni pamoja na wazazi na walezi wote kushiriki kamilifu katika makuzi na malezi bora ya watoto yatakayosaidia kuwaepusha na vitendo viovu. Mheshimiwa Spika, it's high time swala hili linalohusiana na ukatili kwa watoto wetu, ulawiti kwa watoto wetu, ubakaji kwa watoto wetu, masuala ya ndoa za jinsia moja yasifumbiwe macho. Tuyaongelee makanisani, tuyaongelee misikitini, tunaanza hapa bungeni, tuyaongelee serikalini, tuyaongelee kwenye familia zetu. Tutapotea. Hizi reli zitakuja kupandwa na popo kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Huo umeme hautakuwa na maana. Haya majengo makubwa tunajenga hayatakuwa na maana. Barabara ile mnatujengea Iringa kwenda Ruaha National Park, nani atapanda? Nani ataangalia wale tembo? Mimi nimesema lazima binadamu mmoja atoe fursa kwa binadamu mwingine. Kama babu yangu mimi asingelitoa fursa kwa baba yangu, mimi leo ningelikuwa wapi? Angeamua babu yangu mimi aolewe na babu mwingine wa kijiji kile, ingelikuwaje? Mimi leo ningelikuwa wapi? Kama mama yangu angeliona ndoa zina shida, akaamua mama yangu kuolewa na mwanamke mwingine, mimi leo ningekuwa wapi? Lazima vijana wetu waambiwe ukweli. Sisi tunawapenda, tunawaheshimu, ndio maana tunawekeza, ndio maana mama akawia anazunguka huko na huko kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunalinda Watanzania na uzao wao. Sasa leo tukikaa tukakaa kimya kwa sababu ni human right. Human right ipi wakati sisi hatutoi fursa? Sisi tulipewa right ya kuishi, na moja among the human right ni haki ya mtu kuishi. Na wewe unatakiwa kutoa fursa kwa mtu mwingine aishi. You don't give the right, halafu unataka upewe right.